Bwana, dakika 90 zimekamilika hapa Azam Complex. Young Africans kwa mara ya kwanza baada ya michezo 8 kucheza ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara imepoteza mchezo huo wa 9 ambao imetoka kupoteza sasa hivi mbele ya Azam FC. Bwana, sasa hapa najaribu kutaka kuongea na mashabiki wa klabu ya Young Africans ambao wametoka humu ndani. Bwana kaka, inakuwaje?
Ah, shwari baba.
Uko vizuri?
Niko vizuri.
Mbona umeanza na A vipi?
Ndio mchezo. Tushazoea shida kila siku, leo maumivu.
Kipi kilichokusibu mpaka leo unapoteza mapema kadi ya mapema ya nyekundu?
Mchezo ndo upo hivyo mzee. Ukikosea unaadhibiwa.
Lakini nyinyi
Kwa maamuzi ya refa tumekosea, tumeadhibiwa.
Kwani refa leo amechezesha vibaya?
Refa alikuwa sawa kwa maono yake. Alikuwa sawa kwa maono yake.
Okay, na wewe umeridhika na kila alichokiamua refa?
Kipinga tayari mechi imepotea mzee.
Fanya umeridhika au hujaridhika?
Huwezi kuridhika kwa sababu kusudio sio kushindwa. Kusudio ni kushinda. Hamna anayeingia vitani kwamba nikashindwe. Lengo tushinde, matokeo yametoka, tumeshindwa.
Na unakiri mpinzani leo amekupatia?
Mpinzani amenipatia.
Amekupatia.
Ah, wapi? Bado sana. Bado sana.
Mpinzani leo amekupatia.
Bado sana. Bado sana.
Hujakubali matokeo?
Bado sana.
Mechi ya pili mfululizo ya ligi kuu unapoteza mbele ya Azam.
Ah, hii mechi angalia ligi hii, hii mechi ya ngapi inapoteza?
Hii mechi ya kwanza.
Ya kwanza.
Msimu huu.
Bado sana.
Lakini Azam mechi ya mwisho ametoka kukufunga goli 2-1 pale Taifa.
Angalia na performance ilivyokuwa na refa alichokuwa anakifanya mle ndani babu. Bado. Mimi nasemaje, nimepoteza mchezo wa leo, nimekubali nimepoteza, lakini bado nina nafasi ya kusonga mbele. Na bado niko juu.
Mtani wako sasa hivi umemwacha pointi 2. Pointi 2 sio nyingi, ni mchezo mmoja tu. Una lipi la kuongea?
Ligi kisha leo nani bingwa?
Haiwezi kuisha leo kaka.
Aliyekuwa juu ni nani?
Haiwezi kuisha leo.
Aliyekuwa juu nani?
Ligi bado.
Uliona jana sekunde ya ngapi, dakika ngapi?
Lakini wameondoka na pointi 3.
Uliona jana ilikuwaje?
Lakini waliondoka na pointi 3.
Sawa, lakini usiuliona ilikuwaje? Bado Yanga bingwa mzee. Yanga bingwa.
Bwana, ni mashabiki hao wa Young Africans. Bwana, njoo hapa, njoo tuzungumze. Njoo tuzungumze hapa. Bwana, mashabiki wa Yanga hao wanatoka ndani wakiwa bado hawako vizuri. Unasemaje?
Waandishi.
Wewe mpaka sasa hivi tayari nishakujua ni shabiki wa timu gani?
Sisi tupo kileleni, sisi mashabiki wa Yanga bado tupo kileleni. Haya mpira ni matokeo. Bado tunaendelea. Hapa yani Arajiga amekosea. Kwanza mambo mengi.
Kipi ambacho leo Arajiga anasema amezingua?
Yani sisi wachezaji wetu kwanza ile kadi nyekundu mimi sijaona kama iko sawa la kwanza. La pili, yani wachezaji wetu wakiumizwa atoi kadi, ila wachezaji wa Azam anawapa kadi. Alafu Fei alivyokuwa anatoka, yani anaenda taratibu, ilibidi amsindikize na kadi, lakini kimya kimya. Anyway, sisi tunaongoza ubingwa na tutachukua kombe. Au tunasemaje mashabiki Yanga? Tutachukua kombe.
Pointi 2 umemwacha mtani wako mpaka sasa hivi. Pointi 2, pointi 2.
Mechi zake. Kila mtu ashinde mechi zake.
Kila mtu ashinde mechi zake.
Kila mtu ashinde mechi zake.
Kuna kama maneno magumu sana. Mapema sana una maneno magumu.
Yaani sisi tunashinda, sisi tunaangalia mbele kwa sababu tuna michezo nyingi, tuna mechi nyingi, tutashinda tu. Hatuna wasiwasi, tuko kileleni, baridi kali.
Pole sana.
Asante, kawaida ndio mchezo. Kama shabiki wa Yanga unatakiwa uone matokeo mawili. Ukija uwanjani una matokeo mawili, kushinda kushinda. Leo tumeshinda, haina shida, tutashinda mechi nyingine. Tunamwamini Gamondi, wachezaji wetu wako vizuri. Mnasemaje? Yanga bingwa tunashinda. Naitwa Halima Kaongo official Halima, tunashinda. Tumetuotea. Tumetuotea. Walituotea. Hii ndio sherehe.
Mpaka kadi nyekundu.
Yaani kufungwa amefungwa ya Azam ndio ameshinda, lakini timu zote zinasherehekea. Ndio maana sisi tuko kileleni. Yaani wote wanasherehekea, timu zote za NBC. Ligi zote za NBC. Ndio maana sisi wakubwa. Yaani Azam imetufunga, Simba inashangilia.
Mkufurahia Simba mlivyompiga pale.
Sisi tuna of course. Sisi tufurahie kufunga kolo. Yaani sisi tumfunge kolo tufurahie. Tumefunga my brother mechi 4 mtawalia. Mechi hizi sisi hapa sasa hivi kuhusu sisi na Simba hatuna haja naye tena.
Kila mmoja akapoteza mechi zake.
Yeah.
Simba mlimfunga, nyinyi mmefungwa na Azam.
Yeah, of course hamna shida. Lakini kadi nyekundu umeona ndugu mwandishi? Ya, ndugu, kadi nyekundu umeiona na leo Arajiga katumia akili kubwa kuiua Yanga. Yaani kwa jicho la kawaida huwezi kuona. Kadi nyekundu okay, tumekubaliana nayo. Ni kweli kabisa straight red card. Lakini haina mchezo uliokuwa unachezeka pale. Kama wewe una jicho la kimpira, akatumia akili kubwa kuiua Yanga. Kabisa kabisa kabisa. Lakini sisi kama wananchi hatuna shida, tutarudi tukiwa imara zaidi hapa.
Wananchi tunachukua kombe,
Tutarudi tukiwa imara zaidi hapa.
Wananchi
Kwanza tunaongoza pointi zetu hizi Pointi zetu mbili. Huyu mai wetu huyu atakuja. Tutakutana naye. Na yule wale vikofia vyekundu wale tunakutana nao vile vile.
Pole sana.
Hamna tatizo. Hamna pole ndugu mwandishi. Pole.
Pole sana.
Wewe ndugu mwandishi, yaani ngoja nikwambie kitu kimoja. Yaani icon ya mpira wa Tanzania ni Dar es Salaam Young Africa. Ndio icon ya mpira wa Tanzania. Usibasi pole. Tumefungwa na bado tunaongoza. Pole ya nini sasa?
Pointi mbili mchezo mmoja oshe.
Yaani hizo pointi mbili wape Simba wape na Azamu wanaongoza wao. Wape Simba na Azamu wanaongoza wao. Ukitaka kujua leo kabla ya mchezo huo sisi tulikuwa tumecheza michezo michache na tunaongoza sisi ligi.
Imeisha.
Yaani sisi kabla ya mchezo huu tulikuwa tumecheza michezo michache na bado tunaongoza sisi.
Michezo minane watu tisa. Michezo minane tunaongoza ligi.
Kabla ya mchezo huu tulikuwa bado tunaongoza ligi na tumecheza michezo michache.
Yanga tushajipata sisi.
Tumefungana nao michezo, of course tuna alama zetu mbili. Hatuna shida.
Tushajipata.
Mimi nikutakie usiku mwema.
Haina tatizo.
Bwana, niko hapa na mwenyekiti huyu kutoka tawi la Yanga Kigamboni. Bwana, tuko vizuri?
Tamshukuru Mungu bwana. Tamshukuru Mungu kabisa.
Bwana, unaweza kusimama mguu mmoja au bado unatetemeka?
Naweza kusimama. Naweza, niko vizuri, niko vizuri, niko njema kwa sababu mpaka sasa hivi namshukuru Mungu kwanza.
Au bado unatetemeka?
Ujue kufungwa ni changamoto ya mchezo uwanjani. Kwanza hata mimi mwenyewe hapa nilipo nimeshapata kwamba ni wapi nifanye wapi. Kwa hiyo hao wenzangu kama ningeongoza ligi muda mrefu au ningeendelea kuwafunga wenzangu, na wengine walikuwa wanataka kwenda Zanzibar. Kuna watu walikuwa wanataka kujitoa kwenda Zanzibar. Kuna wengine wanataka kujitoa kwenda Burundi.
Hii inaonyesha jinsi gani goli moja linauma.
Haiumi, sio onyesha kwamba jinsi gani, sio kwamba sisi tuna roho ya kibinadamu. Kwa hiyo na sisi tumwone tunashika mkono wenzetu na wenyewe wafurahie japo hata kidogo. Sio kwamba labda sisi tushinde kila siku. Kwanza sisi tunaangalia kwamba msimamo wa ligi kwamba tuko nafasi ya ngapi. Umeona? Tumecheza mechi ngapi? Kuna wenzetu hapo wamepumzika ya wiki nzima.
Bwana, huku nyuma sijui shabiki wa Simba sijui wa nani amepita hapa anasema ili uwe bingwa lazima umfunge bingwa, na leo bingwa kafungwa bwana.
Yanga ni timu
Hamna, sio kweli. Hao ni maneno ya mkosaji. Hao ni maneno ya mkosaji, mwandishi wa habari. Yanga ni klabu kubwa barani Afrika. Wote watu wanaumiza kichwa kwamba Yanga tamfungaje. Umeona?
Yanga ndio kioo cha
Mpaka leo Arajiga akapewa maelekezo kwamba naomba wapunguze kwa kadi nyekundu mmoja wapo, ndio maana yake.
Yalikuwa maelekezo
Kwa hiyo tunafikia na nini? Kitu kinajulikanika.
kutoka kwa nani sasa? Kutoka kwa nani sasa?
Si parefu. Mambo mengine hayatakiwi kuweka hadharani, mwandishi wa habari wewe mkubwa bana.
Sababu zinakuwa nyingi.
Watu wanataka kujitoa ligi, wanataka kwenda Burundi, kuna wengine wanataka kwenda Zanzibar. Umeona? Sisi tukaona bana isiwe kesi, ngoja tufanye nini? Tupunguze kidogo breki. Umeona mwandishi? Sisi ni kawaida yetu sisi.
Bwana, mimi ni wapi pole?
Na tunashukuru, sio pole hiyo, sio pole.
pole ya nini? Pole ya nini?
Matarajio yako wewe leo ilikuwa ni nini?
Pole ya nini mwandishi wa habari?
Matarajio yangu mimi nilikuwa nataka haya.
Pole ya nini? Tumepewa kupoteza pointi
Ulikuwa unataka ufungwe?
Ndio.
tatu.
Matarajio ya leo ulikuwa unataka ufungwe?
Ndio.
Hata kama
Hivi ndugu mwandishi, duniani kote Dar es Salaam Young Africa ilikuwa ndio timu ya kwanza kucheza mechi 8
Nipunguze.
bila kuruhusu goli.
bila kuruhusu goli duniani na kuongoza ligi.
Kuruhusu magoli.
Tumepoteza pointi 3, lakini hatuna furaha kama wao ambavyo wanadhania.
Hamna furaha.
Bado tupo furaha bado tunayo, bado tuko kileleni na bado tuna michezo mingi mbele yetu. Tuna michezo takriban 21 mbele. Kwa nafasi ya ubingwa bado ipo, wala hatupo kinyonge. Tumepoteza lakini bado tuna furaha.
Mtani wako anafurahia kweli, umedondosha leo.
Ndio, lazima afurahie kwa sababu hana njia pekee ya kuipata furaha, ni mpaka Yanga ifungwe.
Afurahia nini? Anafurahia kufunga au?
Timu yake haina uwezo wa kumpa furaha. Hivyo basi leo wamechukulia kama fursa ya kuipata furaha kwao.
Lakini wanafurahia ubingwa. Sasa furaha ubingwa, nataka ubingwa. Sasa tunafurahi tunataka ubingwa.
Lakini yote kwa yote, nawapongeza watani zetu, nafasi walioipata wameitumia, na udhaifu wa kadi nyekundu tulioipata wamechukulia advantage kwao, ushindi wameipata. Niwape pongezi, na ndio mpira.
Bwana, mimi nikutakie usiku mwema.
Kwa nakuja kumalizia inavyosemekana Yanga hawafungwi mpaka mchezaji mmoja apungue.
Asante.
Ndio Yanga wanafungwa.